Ni usiku kucha Mama Dangote na wijukuu zake Tiffah, Nillan, NJ, Taraji, Taia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz walikesha usiku wa kuamkia leo. Walikesha ise. Hakuna kulala kabisa. Diamond Platnumz na yeye baada ya kuwa ametoka kwenye interview, naona hapa bwana, nimekuletea video ya kwanza. Jamaa alikuwa hajabadilisha nguo ambazo alikuwa nazo kwenye interview. Kwa hapa naona ameshabadilisha. NJ yuko hapa, yeye kalala. Yuko na baba yake hapa. Sasa Mama Dangote ameandika watoto bwana, wao wanaona kama mchana wakati ni 12 asubuhi tumekesha. Huyu akaja akasema hakuna kitu bibi anafurahi kama kuwaona wajukuu zake halafu amefanana na mtoto wake. Mungu na kuomba unipe umri mrefu nione wajukuu zangu, amina. Huyu anasema kwani wasipofanana na bibi yao huwa hafurahi, kwamba kwani wasipofanana bibi yao huwa hafurahi. Huyu akaja akasema yani huyo akizeeka, wajukuu wasiofanana na mwanae wajiandae. Huyu anasema yani bibi na mama, kwamba yani bibi wa mama na baba ise uambii kitu kuhusu wajukuu. Huyu akaja akasema ila una mentality ya kichawi wewe. Kwa hivyo watoto wasipofanana na baba yao sio wajukuu zako. Huyu anasema kwamba utakuwa wale vibibi wa kukunja mdomo. Huyu anasema kwa hiyo wasipofanana na mwanao wakafanana na mama yao hutowapenda ila waja. Kwa sababu kwamba wewe uzeeni lazima wakupe mwanetu, kwamba lazima upae mwanetu. Huyu anasema kwamba kwa hiyo mabibi wote kwamba sio mabibi wote kipenzi. Huyu anasema huyu atatenga wajukuu zake wasiofanana na mwanae. Huyu akaja akasema yani kasheshe, kwa sababu kwamba sali sana na utafute hela, wajukuu ni wengi. Huyu anasema kwamba huyu Mama Dangote mwenyewe hajafanana na wazazi wake. Huyu akaja akasema kwa hiyo mwanetu wewe ukipata wajukuu hufanani nao na wala hawafanani na mwanao, kwa hiyo unawafukuza sio? Huyu akaja akasema sema binti bwana wakae mbali na huyo mwanae wa kiume ambaye hajaoa. Huyu hapa anasema mabinti wakae mbali na mwanae wa kiume ambaye hajaoa. Huyu aliyedai kwamba eti Mama Dangote anafurahia kuona wajukuu zake ambao wanafanana na baba yao, ni raha kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kwani mama yao mdogo Zuchu anakuaga wapi jamani? Sema mimba zinachosha, atakuwa kalala. Anasema msinijibu waja msijeleta hila. Huyu akaja akasema kamanda wa jadi. Huyu akaja akasema kwa hiyo Diamond hayupo na mkewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba anasema hivi uko na akili timamu kweli wewe? Huyu akaja akasema kwamba mama wewe bibi bora sana, sio bora bibi, na kupenda sana Mama Dangote. Mungu akuweke sana kwa ajili yao. Huyu anasema kwamba mama wewe ni bibi bora, amerudia comment. Huyu anasema kwamba Mungu akuwekee wajukuu zako. Mimi nakuelewa sana furaha yako Mama Dangote. Huyu anasema familia ni kwamba familia ni NJ tu, hawa wa South Africa mbona vibonge kama Ivan. Huyu akaja akasema ulitaka wawe vibonge kama baba yako. Huyu akaja akasema hivi kwa pesa za Diamond Platnumz ulifikiri hawezi kupima DNA ya likizo? Anasema kwamba tafuta interview za Mondi zote utaona hakuna mtoto hajapimwa DNA. Huyu anasema lazima wawe vibonge, si kwamba si unajua mama yao ni tajiri na baba yao ni tajiri, kwa hivyo watoto lazima wawe vibonge. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu uko wapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba yeye sio mwanafamilia, kwa hiyo yupo kwa mama yake. Huyu anasema kwamba King'ang'a kayataka mwenyewe haya, na vile Diamond Platnumz kwamba na vile hapendi kushindwa, bora aumie kuliko kumwacha Diamond Platnumz, lakini kesho kwamba ni bora aumie lakini kesho aje amuone Diamond Platnumz, mume wangu, mume wangu. Anasema halafu mama yake najua anamdanganya, vumilia vumilia.
Anasema ni kugumu sana ise. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu ni king'ang'a. Haya yote anayaona, lakini yeye ameng'ang'ania tu ili kesho aje aite mume wangu mume wangu, na mama yake Khadija Kopa ndo waga anamdanganya kwamba avumilie avumilie. Huyu hapa anasema kwamba Khadija Kopa alishaolewaga au kewenza mara nyingi sana, ndio maana anamdanganya mwanae, anamkosea sana. Huyu anasema shida ni nani anakuoa wewe, ungekataa? Kwa sababu kwamba we acha uongo, Diamond katoka na wanawake wangapi Bongo, na mbona wengine walikuwa wanamwacha yeye? Aliwaza wanaanzisha mahusiano kwamba na mbona wengine walikuwa wanamwacha yeye, wanaanzisha mahusiano yao. Tatizo Zuchu ndo kapenda, kwani huyo Diamond Platnumz anakunya dhahabu. Anasema mtu mwenyewe bahili hatari. Sasa hivi Diamond Platnumz level alizofika anawala mademu wa shamba wa shamba kupitia umaarufu wake. Anasema na bila kuwapa pesa. Unasema kwa kweli mimi nahisi angeniacha mwenyewe, maana wivu wangu ni mbaya sana. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba vumilia mwanangu, wanaume wote wako hivyo, hamna mwanaume sahihi. Maneno ya Khadija Kopa kwa Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu anaponzwa na mama yake, mama yake ndo anamwambia avumilie, wanaume wote wako hivyo. Huyu hapa anasema kwamba ila maisha anayoishi Zuchu bora asingeolewa tu kuliko kuwa na ndoa ya hivi. Yaani maisha anayoishi ni kama mama mtu mzima kwamba ni kama mama mtu mzima alishazaa na kuolewaga. Sasa kaolewa ndoa ya uzeeni na mume wa mtu, na kila mtu anaishi na familia yake, wakitamaniana ndo wanakutana. Mungu ni nusuru mimi na familia yangu na ndoa za hivi.